Sasa hapa mimi itabidi tu niende kule kwanza nikafanye bosi. Kusudi hata anipe marupurupu. Maana kweli sielewi.
Basi ukienda usichelewe kurudi.
Sisi inabidi.
Kaka, vipi hali ya mgonjwa?
Shangazi ametutoka.
Nisi. Ila hata hivyo shangazi aliumwa. Aliumwa sana kwa kweli.
Kifo hakijawahi kuzoeleka. Huyo ndugu yenu yupo ndani? Nanga yupo?
Nanga yupo. Mimi nilikuwa nataka nitoke hapo.
Yupo ndani.
Yeah. Alikunywa juisi na?
Sasa hapa inabidi muahirishe vitu vyetu.
Alikunywa juisi na?
Juisi gani?
Juisi alikuwa kwenye friji nani?
Ah, mimi sijanywa kaka.
Wewe ndio umechukua juisi?
Kwanza humu bwana.
Kwa juisi kachukua jini, maana mbona kila kitu kinapotea humu ndani jamani, juisi kanywa jini.
Wewe. Wewe Nanga wewe.
Ah, basi shikamoo.
Hapa tuna taarifa ambazo sio nzuri.
Nini?
Shangazi ametutoka.
Afadhali katangulia. Mbele yake nyuma yetu. Sasa taarifa mbaya nyinyi mmetaka afe nani sasa ili iwe taarifa nzuri?
We Nanga, mbona uko unaongea vitu vya ajabu ndugu yangu?
Afa? Jamani,
Shangazi kafa, shangazi.
mlitaka afe nani ili iwe taarifa nzuri?
Mbona kwako imekuwa kawaida sana?
Jamani, si muda wake umefika. Mnaanza kuchukua majukumu tena. Wewe unataka Waisraeli. Nafasi za watu mnataka mzichukue nyinyi. Acheni bwana kusumbua watu bwana. Aliyekufa muda wake umefika, kafa. Ehe. Ona. Ndio 30,000. Nachukua konyagi kubwa. Msiba kwa nyumbani kwake.
Tutafanyia nyumbani kwake pale pale.
Basi. Ni 30,000. Konyagi kubwa, kevati kubwa na kibox cha double kick. Maana basi lazima kutakuwa na kwaya.
Huu ni msiba, sio sherehe. Kwani Nanga ele kaka, mbona
Huu msiba wa Kikristo pale watakaa watu zaidi ya siku 7, siku 5. Ina maana mimi nikianza leo usiku kufanya biashara hiyo, kesho naeka kibanda. Ina maana mimi naweza nikafungua liquor store kupitia msiba wa shangazi.
Nanga. Unamaanisha hicho unachokisema?
Mimi ukinigea 30,000 au nigee 40,000. Naeka na sigara. Nigee 40,000 naeka na sigara.
Rudi ndani.
Anakufuru baba huyu.
Rudi ndani, Nanga. Rudi ndani.
Kufa kufaana.
Nanga.
Naomba kuita. Kwa juu sana.
We.
Ah, basi naomba kuita.
Hebu Zama na Jay. Naomba mjiandae basi ili twende sisi msibani pale. Twende tukaangalie kwa sababu watoto wa marehemu pia nao sidhani kama. Jiandaeni twende msibani.
Mimi niko tayari.
Hebu fanya haraka huko tuondoke.